Hili tatizo. Yaani ndoa ufungishe wewe, alafu wewe mwenyewe tena utake ndoa ukaivunje. Unaivunja vipi? Unataka unitie katika mtihani mimi? Sala. Ha. Na nitakuzuia usije sasa hapa. Maswala gani haya?
Nitakupenda kiasi kwamba utasahau shida zako zote. Yaani kama una raha nitaziongeza. Mimi sijaja hapa mjini kuiba mimi. Na vitu nishachukua mashamba yangu kwa mjomba wangu, nabadilisha maisha yetu, tunaishi pamoja kwa shida na raha. Na hakuna shida, ni raha tu. Kwa naomba kutoka ndani ya moyo wako unisamehe wale kosa nilofanya pale, kusema kwamba nakujua na nishawahi kuwa kwenye mahusiano na wewe, kitu ambacho sio kweli. Lakini kusema ukweli kutoka moyoni, mimi nishakupenda.
Hayo unayoongea unaniahidi ni kweli anatoka kwenye moyo wako?
Hakika.
Kama itakuwa hivyo ni jambo la msingi sana, maanake mwenyewe hapa ninapoishi huyu babangu ni amenijua hivyo kubwani. Yaani ni mzee ambaye mimi hata sielewi maisha yangu kwake anakueje. Kiukweli mimi mwenyewe nina future maisha yangu tofauti na huyu mzee, maana mzee ni ana ngenga, huyu mimi mpaka simuelewi. Kwa hiyo mimi nitashukuru kama utanipa faraja.
Na kwa hili maisha ushayapata, maisha ni mimi.
Ila naomba usije ukawa unanidanganya.
Siwezi sijawahi kumwongopea mwanamke tangia nimezaliwa. Mamangu kaniambia hivi, usiongopee mwanamke.
Mimi kupenda napenda ujue
Wewe utanishinda mimi. Mimi napenda wewe.
wewe. Tuende basi.
Jamani.
Osha. Simekuta dirishani wewe kule. Anakuomba. Aisha. Ah, baba mkwe. Baba mkwe haraka haraka ile sitaki. Shelewa. Nitie huyo. Changamka. Ya muda huu ushaanza kuzoea mazingira, ushaanza kuniambia baba mkwe, baba mkwe kutoka wapi? Ya wapi na wapi? Ya mwanangu wewe, uende kuishi hapa anza kuniletea kwa swala baba mkwe. Haya njoo.
Vipi baba?
Nisikize, sio vipi, siko sawa. Nisikize Aisha. Mimi ndo niliamua uolewe huyu bwana. Na mimi ndo naamua uachane na huyu bwana. Siwezi nikakuozesha mwanaume na mwanaume anakuntamkia hata nini na chumba sina nini. Hapa siwezi kukuozesha mwanangu olewe kwangu, aishi kwangu, maisha mimi si mpuuzi kiasi hicho. Sasa nisikilize. Msikize, na nisikilize mimi. Mimi ndo baba yako, mimi ndo muolewe, na mimi ndo nataka nani swala liishi. Nisikize. Wewe kataa sina ipendi. Muombe huyo mume wako kuanzia sasa kuandikie talaka 3, mwachane, ndio utaratibu jinsi ulivyo. Ushaelewa? Hapa nyumbani sitaki mpuuzi wa namna hiyo. Kama Mungu atakupangia atakupangia mtu mwingine atakuoa. Sisi mwa mtu aishi kwangu, alale kwangu, akae na wewe, hata mimba zalishana hapa hapa. Nimekataa nini na kubali nini? Si nimeruka mkojo kukanyaga mavi. Sitaki.
Hebu tusikilizane. Hii ndoa wewe ndio umeitaka na wewe ndio umeforce mpaka hii ndoa ikapita. Sasa kwa hizo dakika chache tu ambazo mimi nimekaa naye kijana, nishamsoma historia yake. Kiufupi mimi naona ni mwanaume tu ambaye ninaweza nikaishi naye, kila kitu ni kirahisi.
Kimya. Hapo wewe mbona unakuwa kama mkate? Dakika mbili ushasharainika namna hiyo. Wewe si nimekuja ndoa dakika hizo unalia. Nimekufungisha ndoa dakika hizo unalia. Sio fungi. Sio wewe. Sio wewe.
Kuna shida gani baba yangu?
Usiingie muziki. Usiingie muziki. Unachokitaka hii ndoa nimefungisha mimi na hii ndoa nafunga mimi.
Huwezi kuvunja ndoa yangu mzee. Hizo nongwa sasa. Huwezi kuvunjisha ndoa yangu mimi.
Nisikize.
Mimi nishaoa, nitaacha mimi.
Utacha kivipi?
Mimi nishakuwa mwanao hapa kwetu.
Sikiza.
Ve.
Kama kapango unanipangia kwangu. Sio umeniambia una chumba.
Sasa mambo si ya kuzungumza.
Unasema vipi?
Tuachane sasa, ndio watu waachane. Wewe unanongwa mzee.
Sasa sikiza, sikiza, msiachane.
Una roho mbaya.
Naomba ni Aisha, na mchukue mtoto mkondoke.
Wapi?
Mimi mkorofi. Sikiza kidogo, mimi mkorofi.
Ah, mimi mwenyewe mtoto wa mtaani. Wewe mzee nini wewe?
Sasa samtaki uende kwa yani. Wewe kwa yani. Nataka kuonyesha.
Na unajivua nguo, unajivua nguo, unajivua nguo. Sikiliza. Wewe unamvulia nguo mimi wewe, unamvulia nguo. Unaleta razi hapa. Mimi mwenyewe nafua pia nguo. Mimi hapa siondoki.
Aisha,
Wewe umpi mtu yote razi. Wewe mzee unanongwa.
onyesha.
Una roho mbaya wewe mzee. Nini? Nini wewe mzee? Umtishi kwa lolote. Mimi nakwambiaje umtishi?
Wewe mtoto mpumbavu. Wewe mtoto mpuuzi, una akili. Shanielewa? Nakwambia kivyo vyote vile, kivyo vyote vile. Kama staili yako ndio hiyo unaileta. Wewe unajua hivi. Wewe unajua hivi. Mimi najua hivi. Toka.
Lakini mimi siachiki baba.
Kwa ndo hivyo ufanye kwanza hilo la kusema tuondoke hapa, afu ndo hayo mengine uanze kununua kigari wakati hapa kula kwenye umtegemee babako.
Wewe babako hapo binafsi sana. Babako kaone.
Babangu peke yangu yule. Unanitekenya.
Oh, kumbe mzee.
Baba.
Mzee za kula.
Wewe na adabu.
Adabu gani baba?
Yaani wewe una kazi, mnakaa mnachekesha, mnakenyana tekenyana, yaani umeshajisahau.
Sasa baba kazi gani tena? Mbona wewe ubadiliki jamani mzee?
Wewe. Aisha, kaniandalia chakula.
Ila baba na wewe.
Tuletee baba chakula bwana kwanza.
Kweli na adabu bwana, kweli na adabu. Wewe mbona mnakuwa mna heshima?
Si kidogo tu mtu ana
Kama tu mko babako amekaa hapo na kaa kiuni tu, nakwambia wewe kila siku, nakwambia kila siku. Baba mdogo, hapo tama.
Niletee chakula mzee.
Ndio nakwambia.
Jua linawaka mzee.
Wewe nawaka vipi? Je, nawaka watu wanahangaika, watu wanafanya kazi huko hapo nitekenya tekejana. Umesahau kama hapo unaishi kwa baba mkwe, wewe unaishi sio kwenu.
Hivi maisha mpaka lini? Wewe tupatane. Haya ndo maisha. Maisha tushapatia haya.
Nisikilize.
Mimi kama kijana wako wa kiume.
Kitu ambacho ukijui, mimi nakwambia kiume, kitu ambacho ukijui, mimi na kinyongo, siwezi nikakupa mke, nikakupa nyumba. Yaani hapa hapa eti mnatekenya tekenya, hata kuniona basi shtuka kama bana mzee kaingia tuheshimiane.
Si familia lakini
Familia gani kuna maadili gani ya hivi?
hizo longwa sasa baba.
Mapenzi ya hadharani. Bora chakula nitafuta mimi.
Anatoka wapi hayo? Tushamaliza lakini
Jamani, jamani, acheni malumbano basi.
Toa marumbano, mwambie mwenzako mjiongeze. Hapa hana ulisi hapa. Oh, oh.
familia.
Familia vipi? Familia kutoka wapi?
Kula kwanza baba chakula mpaka ukitie mate.
Ya.
Kwa huko ndani hapo.
Poa.
Wewe mzee na umri wako kuchukia chukia haipendezi.
Tafuta sehemu uende ujiongeze.
Mimi
Uchoyo utakiwi. Yaani wewe mimi ngozeshe ngufanyaje namna gani? Zangaika.
ubwabwa huu.
Mtu utakiwi.
Lakini kitu gani?
Utakuleta mambo maswali ajabu ajabu hapo.
Afu mzee ubwabwa huu.
Wewe unaona kusuni mimi nitafuta wewe ndio huyu nani?
Wewe umri wako huu kula ubwabwa wa mara ngapi?
Wewe tafuta wewe.
Na umri huu wewe ubwabwa huwezi kumaliza. Wewe nikupe kampani kidogo mzee. Huwezi kwamba ubwabwa kala peke yako. Ndio ngwema.
La. Changanya kweli.
Huu mbea huu. Hauna tatizo huu. Ah, mke wangu akupika mashallah. Mungu aibariki mikono ya mke wangu. Anapika mke wangu. Ah, nini unalawa nini? Sio umeshika tonge moja tu utashiba mzee wangu. Wewe unakuwa na tabia za kususa wewe. Endelea kula mzee wangu. Baba.
Kula mimi nifufaidike. Si ndio kuleta kwangu? Kula.
Mzee. Sasa ndio lengo. Baba. Ah, ukisusa wenzao wanakula. Wewe susa sisi tunakula tu. Kitu gani bwana? Ah, susa. Susa. Mtangu. Baba. Baba. Go.
Odi. Odi.